Ni lazima sisi wote kama serikali tuweze kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa balozi namba moja wa uwekezaji ndani ya nchi yetu kwa kuwakaribisha na kuweza kutuambia sisi viongozi wa serikali wakati wote tufacilitate fursa ya uwekezaji ndani ya nchi yetu, tufacilitate fursa kwa wawekezaji na kuwapa unafuu wa kuwekeza. Lakini la pili, namshukuru waziri kwa sababu vitu vyote hivi vinaendana. Dr. Ashatu ameibeba wizara na amekuwa ni msaidizi sahihi wa Mheshimiwa Rais kwenye dhana ya kuwekeza. Wakati wote amesimama na TIC kama taasisi ambayo anaitegemea, na wakati wote amekuwa na sikio la usikivu kwa watu wanaokuja kuwekeza. Lakini la tatu, mimi kama kiongozi wa serikali ninamshukuru sana mkurugenzi wa TIC. Kwa kweli Teri amefanya mageuzi makubwa. Hatusemi waliokuwepo hawajafanya, lakini flexibility ya mkurugenzi mtendaji wa TIC uliye naye leo, umri wake unabeba matokeo tunayoona leo kwamba the age is convincing. Well, umri unaweza sio sababu, lakini duniani unawekeza pia kwenye umri na unamuona utayari na hata innovation kwamba hebu tutoke TIC ofisini twende huko ambako wawekezaji wanakuja kwenye maofisi yetu kwa ajili ya kutafuta leseni na vitu vingine. Lakini naamini kwamba uongozi wake unabebwa na timu, na ndio maana leo Teri hayupo kama mkurugenzi hapa, lakini kaka yangu ambaye ni mkurugenzi wake kule amesimama kwa niaba ya taasisi, lakini wote na kina Lilian hapa na the whole team mmeweza kutembea na TIC as if mkurugenzi yupo. Kwa mimi naamini kwamba kwenye achievements zake kama mkurugenzi mkuu ame build up the team ya ofisi yake, kwa maana kwamba watendaji wote wa TIC wamekuwa ni mabalozi wa taasisi. Sasa kwa Njombe, Njombe ina fursa nyingi kama mkoa, na fursa za Njombe ziko kwenye karibu maeneo yote. Kwenye kilimo, Njombe ina mazao ya kudumu kama miti, ina mazao ya kudumu kama mparachichi, ina mazao ya kudumu kama apple, lakini Njombe ina mazao ya muda mfupi kama unavyoweza kuona viazi mviringo, mazao ya muda mfupi kama chai, ina mazao ya muda mfupi kwa maana ya mboga mboga na matunda. Lakini Njombe ni moja ya maeneo ambayo toka wakati wa Mwalimu Nyerere alitenga eneo la Kitulo kwa ajili ya kuwa shamba la kuzalisha mitamba ya ng'ombe wa maziwa. Ni bahati mbaya, nasema ni bahati mbaya kwamba huko nyuma tumekuwa tukiingiza ng'ombe wa maziwa kutoka South Africa kwenye eneo ambalo hali yake ya hewa ya kuzalisha ng'ombe wa maziwa inazidiwa na eneo la Kitulo. Lakini ni fursa ambayo TIC tukitumia vizuri.
Leo tupo katika mkoa wa Njombe. Tunashukuru sana, tuko hapa na Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe. Kituo cha Uwekezaji Tanzania kipo katika mkoa wa Njombe katika kutekeleza kampeni yake ya kuhamasisha uwekezaji wa ndani, lakini pia kuhamasisha uwekezaji wowote ambao unaingia katika mnyororo wa thamani ambapo Watanzania wanakuwa wamezalisha malighafi nyingi. Kama tunavyofahamu, mkoa wa Njombe unazo fursa nyingi za uwekezaji na Mheshimiwa mkuu wa mkoa amezielezea hapa. Na nia kubwa ya kituo cha uwekezaji kufanya kampeni hii ya kuhamasisha uwekezaji wa ndani ni kwamba kwa mwaka 2022 wote mnafahamu kwamba serikali ya awamu ya sita iliweza kupeleka bungeni sheria mpya ya uwekezaji ya mwaka 2022 ambayo ilipitishwa na bunge letu tukufu, na baada ya kupitishwa kwa sheria hiyo ilianza kutumika mnamo Januari mwaka 2023. Ukweli ni kwamba sheria hiyo mpya ya uwekezaji mwaka 2022 imeleta mambo mengi mazuri kwenye uwekezaji, na mojawapo ya jambo zuri lililopo kwenye sheria ya uwekezaji ni pamoja na kuwa encourage na kuhamasisha zaidi Watanzania kuwekeza katika miradi yao, lakini pia wawekezaji wengine ambao wanawekeza katika miradi ambayo inaenda kuleta impact kwa Watanzania, labda kuchukua malighafi na kuingiza viwandani kwao wawekeze kirahisi. Kwa mfano, kiwango kile cha kima cha chini cha mtaji ambacho kinaruhusiwa kusajiliwa TIC na kupata vivutio kilishushwa kutoka dola za Kimarekani 100,000 mpaka dola za Kimarekani 50,000 ambayo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania milioni 125 tu. Hii ni kuwezesha kwamba Watanzania waweze kuwekeza kwa wingi, lakini pia vivutio mbalimbali vya kiuwekezaji viliongezwa kwenye sheria hiyo. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita kwa maboresho hayo yaliyofanyika. Lakini sio hivyo tu, pia kituo cha uwekezaji sasa hivi kinafanya kazi zake chini ya ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji. Hii ni new institutional framework, kwamba mfumo wa kitaasisi umebadilishwa ili kurahisisha uwekezaji Tanzania. Na ningependa pia Na Watanzania kuambia kwamba kutokana na mabadiliko haya mengi yaliyofanyika kwa kipindi kifupi tu, kituo cha uwekezaji kimerekodi impact kubwa, yani kumekuwa na result kubwa ya kuongezeka kwa uwekezaji hapa nchini Tanzania. Na ningependa kutoa tu zile data za mwaka 2023 kuanzia Januari mpaka Disemba 2023, tutaona kwamba kituo cha uwekezaji Tanzania kiliweza kusajili miradi 526 ya uwekezaji, na hii ni ongezeko la takribani asilimia 80 kulinganisha na miradi iliyosajiliwa mwaka 2022 ambayo ilikuwa ni miradi 293 tu ya uwekezaji.